Katika mji wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, asema Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu ya kwamba anna rajulaini qadima ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa kana islamuhuma jami'an, mandugu wawili walikuja Madina zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walipofika Madina wakasilimu siku moja, wote wawili wakaingia katika Uislamu. Wa kana ahaduhuma ashaddu ijtihadan min sahibihi faghaza almujtahidu minhuma fastushhid. Asema Talha ibn Ubaidillah, katika wale wanaume wawili na mandugu wawili, kuna mmoja alikuwa na bidii zaidi katika ibada na alikuwa na bidii zaidi katika taa na alienda jihad fi sabilillah, akawa ni mwenye kuuawa katika jihad akakufa kama shahidi. Wa kwanza akakufa hivyo. Ndugu wa pili asema Talha, thumma makatha al-akharu ba'dahu sana, kisha ndugu yake akaishi kwa muda mwaka mmoja zaidi, japokuwa hakuwa na bidii kama yule ndugu yake mkubwa. Asema Talha, thumma tuwfiya, na huyu wa pili baada ya mwaka akafa. Na naam, hivi ndio ilivyokuwa na tukio lilivyotokezea katika mji wa Madina. Talha ibn Ubaidillah asema, faraaitu fima yara an-naim, nikaona ndoto mmoja wenu yale ambayo anayoona katika usingizi wake. Ndoto aliona, kaanni inda babil janna idh ana bihima wa qad kharaja kharijun min aljanna. Asema ni Talha ibn Ubaidillah, nikaona katika usingizi wangu, nikaoteshwa, na katika usingizi nikaota kwamba niko katika mlango wa janna na siko peke yangu, niko na hawa mandugu wawili. Fakharaja kharij, akatoka mtu kutoka janna kama ni malaika. Alipotoka katika janna, faadhina lilladhi tuwfiya al-akhira minhuma, akamwambia yule aliyekufa wa mwisho wa pili, aliyeishi mwaka mmoja zaidi, ambaye alikuwa na bidii ya chini ukilinganisha na ndugu yake ambaye hakufa katika jihad, akamtanguliza yule wa pili, akamwambia ingia. Akaingizwa katika janna. Asema kisha baadaye katika ndoto, asema haikuchukua muda, thumma rajaa, akarudi, faadhina lilladhi istushhid, akarudi yule malaika katika mlango wa janna, akamwingiza yule aliyekufa wa kwanza katika jihad fi sabilillah, akamwambia ingia. Nilipoona kwamba wote wameingizwa katika janna, thumma rajaa ilayya faqala li irji' fa innahu lam ya'ni laka ba'd. Akaja malaika akaniambia, wewe Talha, wewe rudi, wakati wako hujafika, wewe bado hujafa. Asema nilizinduka katika usingizi. Qala, nikawa ni mwenye kushangaa. Fa asbaha Talha yuhadithu an-nas, ikawa Talha ibn Ubaidillah yueleza watu na yale aliona katika ndoto yake. Akawa ni mwenye kuuliza na kushangazwa, vipi huyu wa pili atangulizwe mbele ya yule wa kwanza, na huyu wa pili hakuwa na bidii mfano wa kwanza, na huyu wa pili hakufa katika jihad wala hakupata shahada kama wa kwanza, iweje? Katika hali kama hii wakawa na mshangao mpaka fabalagha dhalika Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, habari hizo zikamfikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akathibitisha kwamba Talha ndoto aliyoona ni ndoto ya ukweli, na namna ilivyokuwa ndivyo ilivyo kweli. Yule wa pili amepewa daraja ya juu zaidi kuliko yule wa kwanza, japokuwa alikuwa na bidii ya chini ukimlinganisha wa kwanza, japokuwa huyu alikufa katika jihad na huyu hakufa katika jihad. Iweje? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia, min ayi dhalika ta'jabun, mwashangazwa na nini kwamba huyu wa pili ametangulizwa? Why you asking? Why you amazed? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasul Allah, masahaba wakasema, hadha kana ashaddu ijtihadan thumma istushhida fi sabilillah wa dakhala hadha aljanna qablahu. Asema, ya Rasul Allah, huyu alikuwa na bidii zaidi, alikufa katika jihad, kisha amekuja huyu baada ya mwaka akaingia kabla yake akatangulizwa. Iweje? Na huyu ndo alikuwa na bidii na huyu ndo alikufa katika jihad. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia, usishangae. Faqala alaysa qad makatha hadha ba'dahu sana, Si huyu aliishi muda mwaka mmoja baada yake? Qalu na'am, qalu bala. Wa adraka Ramadhan fasama, huyu wa pili alipata Ramadhan moja zaidi kuliko mwenzake akafunga. Qalu bala. Wa salla kadha wa kadha sajdatan fi sana, na akaswali swala kadha kadha mwaka mzima kama ameswali. Qalu bala. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mwashangazwa na nini? He has one Ramadan extra that he got. Ameswali mwaka mzima, kwa nini mwashangazwa kwamba ametangulizwa kuliko mwenzake? Falam qala sallallahu alayhi wasallam, falima bainahuma ab'adu ma baina as-samai wal ard, kwa sababu ya Ramadhani moja aliyepata extra, kwa sababu ya swala ya mwaka mmoja extra amepata, tofauti yao baina hawa mandugu wawili, daraja zao katika janna ni tofauti baina mbingu na ardhi. Semeni alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametuwezesha Ramadhani.